Cause kuko watu wengi napata wanasema, "Manzi wa Kibera ako hivi na hivi, ako na maringo nini na nini." Sasa kama my sister uko na hiyo maringo ndio utapunguzika tu, lakini mimi na Manzi wa Kibera tuko ma friends. Actually tunaongea, kuko time tulikuwa tufanye projects pamoja nini na nini, lakini because of time limit tukiweza kufanya that project. You know, I talk with some artists from USA, naelewa, and then do you know what they always tell me? They think about Africa. Africans, we don't like to support each other. Naelewa. Oh, supervisor, my supervisor, show me some love, oh God. Ukisema no, I go die. Supervisor, my supervisor, give me some love, oh God. Ukisema no, I go die.
Yes, undi munsi andi mahirwe burya mutuma nkabatumikira kubatenga bitamu ntego. Uyu munsi MMTV1 nanone kandi Isoko TV ku bufatanye murabizi kuko tudasiganya turizantore zirusha izindi intambwe. Hanyuma rero iyo bukemba mwaramutse bwaba bwije nanone kandi nkabaha mwiri waba udukurikiye tukakuramutsa tukubwira ngo yambe turagukunda, waba uri Bugande Kampala, waba uri Kigali Rwanda, waba uri mu Minembwe ahatandukanye dukurikiye uherereye turakuramukije cyane. Hanyuma rero nkuko mubibona turi kumwe n'umuntu wenda benshi bari buze kwibaza impamvu duhinduye ururimi tuza gukoresha muri kino kiganiro, ariko murabizi twebwe tubera maso kuko mudutuma tutabatenguha nkuko dukunze kubigarukaho, kuko kubatenguha bitaba mu ntego y'umunsi. Hanyuma rero yitwa Chris Black, benshi muramuzi, mwaramumenye, mmempenda katika hii showbiz ya East Africa, ni hadi Afrika mzima ameweza kuingia kwa area tofauti. Tutakuja kuzungumzia muziki wake na pia kazi ya ambazo anazifanya kama kuorganize my event, kama mtu mwenye ana promote wasanii hapa Kenya, Uganda. Sahii anataka kukuja hata hapo Rwanda kwa wale ambao mnatufuata mkiwa Nyamirambo, Gikondo, area tofauti. Pia US, watu wenye mnatupenda mkiwa US, tunajua nyinyi ni mafans, tutafika hadi huko May. Mimi na Chris Black tuko huko. Chris Black, Welcome to MMTV.
Yes, bro. I thank you very much.
Yeah, so jitambulishe na uweze kuwasalimia wale ambao ni wapendwa watazamaji wa MM TV1.
Oh, sasa mi kwanza nawasalimia sana.
Yes.
Mi majina yenye umesikia nawaambia, I'm Chris Black Soldier. Mimi ni msanii kwanza, nilikwambia mimi ni msanii.
Wewe ni msanii.
Yeah, mimi ni msanii kwanza. On top of that, mimi ni promoter wa wasanii all media. Yeah, as long as it is entertainment, mimi ni promoter. And then I'm an event organizer. Yeah, nashughulikia ku organize my events. Yeah, so all over East Africa. I don't give limits.
Asubuhi nimepost picha yako kuwa tutaweza kuwa pamoja na Chris Black Soldier. Watu wakajiuliza, je, kuwa ana hiyo jina ya kuwa yeye ni soja, kwa kweli wewe ni soja?
Okay. Nimepitia life ya soja and then nikimaanisha kuweka soja kwa nini yangu, it's my heart. Yeah, I'm a soldier in the music industry. Unajua soja ndio huyo mtu who is taught never to give up. Yeah, so my heart in music industry, whenever I find this difficult and hizo challenges kadhaa, my heart venye nimejitreat mimi ni soja, siwezi ku give up cause mimi ni jeshi. Yes bro.
Respect to all soldiers ambao mnatufuata kwa MMTV, tunajua kazi ambayo mnaifanya kulinda mwananchi na kujitolea bila kukata tamaa. Siku ya leo tuko na soja mwenzenu ambaye ameweza kujitolea bila ku give up. Yeye ni yule ambaye anashughulikia vijana chipukizi, hata kwa wale ambao wameweza kufika ama wale ambao mmejua majina yao kupitia mkono wa muziki. Alafu kuna mtu alijiswali, je, kuwa Chris Black na Chani Black hao watu wana uhusiano gani? Kwa kuwa hiyo majina inakaribiana na kuna kazi ambazo mmepatikana nyinyi mkiwa mmeshiriki pamoja, hao watu wawili unaweza ukawatofautisha?
Actually time nilianza kuingia kwa project ya Charlie Black, watu wengi kwanza walikuwa wanafikiria ndio mimi manager ya Charlie Black. Guys, mimi si ndio manager ya Charlie Black. Mimi nilikuwa kwa team ya organizing na promoting Charlie Black's concert hapo kwa Kenya. He's a very cool guy. Nikienda kwa Charlie Black, he's a very cool guy. Tulifanya event poa, tulifanya a very cool upstairs concert. And nikienda kwa Charlie Black ako friendly. Yeah, ako very friendly. Sasa I get a lot of experience from Charlie Black and I learned a lot. So Charlie Black na Chris Black, it's just a meetup, not a coincidence. It is a planned meetup.
By God. Ndio kitu naweza sema.
Yeah. The same na MMTV pia Isoko TV tuko pamoja kwa kushirikiana ili tuweze kuwafikishia habari watu ambao wanatufuata. Leo mimi nitatumia Kiswahili kwa kuwa kuna watu wako Tanzania, wako DRC, wako nchi tofauti ambazo ziko karibu na kusikiza Kiswahili. Na pia umejulikana ama umetambuliwa kwa kuwa promote wasanii chipukizi na kuorganize ma event tofauti. Kazi ya kuweza kuwainua wasanii ambao wanaanza muziki, filamu na comedy, kwa kuwa wewe pia najua ni wewe mtu wa kusupport hawa vijana wote wa mtaani ili waweze kujiinua kutoka njia moja na nyingine. Ni shughuli ambayo umeianza lini na uko na experience gani ili yule ambaye anaweza pia kuanza maisha ya kupromote watu aweze kulearn kitu kutoka kwako?
Okay, mimi kitu kwa moja naweza kwanza kuambia, sisemi ata promotion as promotion, kazi ya promoter ati nimeanza kitambo, hapana, ni juzi tu, lakini I've been an artist in the field for almost 14 years. Na hizo 14 years unaweza jiuliza kwa nini video zako watu wengi tuzioni nini na nini. No, in the 14 years my music industry nimekuwa najifanya I'm doing my music, but I'm thinking of the future, like how before I release this music, what is going on in this generation. So my heart is so much with releasing something which is not combined with the generation. Sasa nikikuwa nasubiri, then niko na makazi, niko na responsibility, nilisema tu hapana, wacha I'll be helping other people. Sasa kwanza nilikuwa nasaidia wasanii wengine even before kujipeleka kama promoter. Yeah, na niko na organization inaitwa Raso International Talents, registered here in Kenya. Sasa na organize hao watoto na wa train na wa push, unaelewa, natafuta media interviews, unaelewa, kwa watoto. Kumbe hiyo kazi nafanya already it's promoting them, unaelewa. Until mtu mmoja aliniambia, "Chris, hizi connections uko nazo and your potential, kwa nini ukuwe like officially a promoter in this industry? Kwa sababu a lot of people are ready to receive you and you are very very willing to work with a lot of people." Nimwambia, "Okay, kama ndio hiyo, as long as it's already the field I'm in, I'm helping guys." Mi nilikuwa najipeleka kama kuhelp, sasa nimejifanya kuwe kazi nila, but still it's a work of help. Yeah, si ile kazi ati nakuja kuchukua kila kitu uko nayo, hapana. It's sitting down on the table, then tujue strategy yako na kustrategize pia na kupush. So my experience for akina promoting is just starting from last year, but just because of the connections niko nazo, mtu anaweza ona imekuwa tu sana. It's just the connections zinazipeleka zikuwe fast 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 faster, yeah.
Wow, sasa nisije nikagongwe mawe kwa kuwa niko na msanii na sijampa nafasi at least aweze kuwapa hata acapella short kwa nyimbo zake, ili tuweze kuingia pia kwa kipindi ya kuendelea kuongea. Unaweza tu ukawaimbie kiasi at least wasije wakanigonge mawe kwa kuwa sijakupa nafasi ya kuimba.
Oh, so sawa, wanaweza taka niwapa, wewe unafikiria watu wako wanataka Kizungu, Kiswahili, Kiganda, 'cause I do all songs.
Wacha tu uimbe Kizungu.
Oh, supervisor, my supervisor, show me some love, oh God. Ukisema no, I go die. Supervisor, my supervisor, give me some love, oh God. Ukisema no, I go die. So that's my recent project which I'm working on.
Huyu ni msee tukibonga na yeye huwa nabambika, nafurahia kwa kuwa ni soja, ni black soldier kama vile ameweza kujitambulisha, lakini pia anajitolea, ni msee, hata wakati tulipatana aliweza kuni approach ni kama tumejuana kwa muda mrefu, kwa sababu ana hiyo roho ya utu ya kuweza kuongea na kila mtu na kuweza kupromote mtu kwa njia moja na nyingine. Sasa kwa kuwa unatutazama, unaweza kuwa uko hapa nchini Kenya, tukutangazia kwamba this week ambayo tumeanza bado mmeona hiyo post flower tumeweza kupost ya Mobeto. Hawa ndo wameweza kuorganize hiyo event. Tunataka tuzungumzie, atuambie uhusiano wake na Mobeto na hiyo ina lengo gani hiyo siku ya date 15.
Sasa Mobeto, I'm an assistant organizer kwa hiyo event because we have the head organizer anaitwa Kaflon, is my good partner, ulituona naye kwa airport. Yeah, sasa Mobeto is coming in this very week on Thursday.
Anakuja kufanya fundraising huko Kayole ya ma orphans, and then we also do charity. Unajua, this is the moment and the period where event organizers na ma promoters, we start thinking about giving back to the community, not only doing events, concerts za kubenefit manyumba zetu na mapockets zetu, hapana. So here we are giving back to the community. Me, every time I'm in my car or like wananibeba, siseme my car, my car, wakinibeba I take it as my car, naelewa? Like nikikuwa street naona wadogo wakikuja, "Uncle, give me 100, give me 10 bob," I feel bad, I feel bad. So that's why we sat down with this guy, we're like, actually aliniambia, "Chris, tuanze kuleta wasanii, lakini they give back to the community," you understand? Sasa that's what Hamisa Strictly is coming to do, and she has a very, very good heart. And then pia tutakuwa na MMTV na ile TV ingine ya Lisoko TV, akina TV47, all the medias are out to come and support this, akina Jalas, akina Evelyn Mungai, akina all even organizations zimetoka kukua kama tutashughulikia pamoja. So you guys, I'll be expecting you. Mtaona poster hapo pia, video itatoka pia, mtaona MMTV hapo watakuwa. We come, we support the orphans of Kayole. The next day, you never know, we are coming to your area with another artist, akikuwa kama Diamond Platnumz ama Davido, wote wanaweza, but with a vision.
Kwa wale ambao wanatutazama, mtu anaweza sikiza kwamba kuna fundraising, afikirie kwamba ni kifedha tu ama pesa. Kuna mtu anaweza kuwa na ball ya nini ya mzigo wa nguo nini ya kutoa kwa watoto, hizo zote zinakubaliwa ama tu ni kipesa ambayo inakubaliwa kuweza kutolewa hapo?
Actually, fundraising, sometimes people take it bad, you understand? Fundraising is not only bringing clothes ama kuleta pampers ama kuleta nini. Mnajua hii maisha sahii tuko nayo, au watoto kama ni nguo, kuko wazee wengi hapo kwa nyumba anaweza toa nguo kama a full carton amupatie, lakini huyu mtoto si ati atakula hiyo carton for a full month, unaelewa? Ndio hapo tapata umepatia huyo mzee, huyo mtoto mpatia hii koti, ataenda auze kwa street, kwa sababu hakuna venye itamsaidia. Ndio maana tunahitaji pesa au wazee tuwawekee projects kama kazi, waanze kufanya kazi, we shop for them food, unaelewa? But not only shopping for them food because watakula ishe, unaelewa? We create projects for which will be supporting them daily and daily. Tunataka wengine waanze kwenda shule, unaelewa? They start building up a future. Lakini even though uko na nguo, uko na pampers, au si ni wadogo sana. Anything unaweza kuwa naye inaweza saidia huyo mtoto. Kama huyo mtoto wako wa nyumba, unaweza mpatia nini? Unaelewa? Akikuwa mtoto wako ako hapa nasikia njaa, unaweza mpatia nini? Utampatia toilet paper kule ama utamsaidia aje? Ndio kitu tunayoomba, kila mtu akuje venye anaweza, tutashughulikia pamoja. And Mungu ndio Mungu atakulipa hapa. Si ati sisi tunaenda kulipa, though utakuwa media, utakuwa everything, lakini this is the heart of giving. And what does the Bible say? "I will honor those who give and I will give them more." Naelewa? Though mimi nimejileta in my own way, but the Bible talks about giving. God gives those who gives better. Unaelewa? Yeah.
Yes, wapendwa watazamaji wa MMTV Isoko TV, ni kwako ili uweze kujitolea siku hiyo date 15 ukiwa na hiyo 100K yako, 1 million, 50K, 10,000, yoyote ambayo unaweza pata ili tuweze kusupport Mobetto kwa hiyo utu ambaye amekuwa nayo ili tuweze kuwasaidia hawa watoto mayatima, kwa kuwa hatujui kesho. Leo ni wao, kesho huenda itakuwa ni sisi ama watoto wetu. Inabidi tuweze kushirikiana kwa hii maisha, at least tujiinuane kwa njia moja na nyingine, kwa sababu mimi husema kwamba hakuna kitu ambaye inatoka kwa mtu ikielekea kwa mtu ambaye inaweza kumfikia mtu bila kupitia kwa mtu. Kila mtu anahitaji mwenzake. So kwa ile kazi ya kupromote bado wasanii, turudi tu kwa showbiz hii. Hii ilikuwa tu tuzungumzie hiyo, wengine waweze kushiriki siku hiyo na kuweza kuhudhuria. Nilikuwa nikuulize kuhusu hapa tunao musician wengi, kuna vijana ambao wameweza kufanya ngoma wamejulikana, na kuna wengine bado wako mtaani hawana uwezo wa kuweza kupata hata nafasi ya kwenda kwa TV fulani kufanya interview. Hao watu mnawasaidia kivipi?
Sasa unaona, mimi kama ChrisBlack niko ready kusupport mzee yote ako huko, anajifeel ako na talent na ako ready kutoa talent yake. Shida iko kwa ma upcomings wote wengi. Ma upcomings wanajirestrict, wanajilimit. Unaelewa? Ma upcomings wanataka kupata platform bila kuinvest. This media nimekam kujua nowhere you will get platform without investment. Investment, what is investment? Investment doesn't mean to be with 100K or 1 million. No. Even that 100 you have, it's an investment.
Weka 100, tembea enda kwa TV fulani. Weka hiyo 100 kama transport, uende kwa event. Ufika hapo ombe DJ. Umwambie please nipatie tu kitu moja, ama event organizer nipatie tu kasho. Mimi kuja kwangu uwezi nitakupatia space ikikuwa hapo. Though kuja mapema ukiona nime advertise kitu na kitu nitafute tuongee, cause mimi sikujui. Tuongee, niambie inaweza kutokea kwa hiyo event yako nini na nini. Tujuane, nikwambie procedures utafanya hivi na hivi na hivi bro, wacha nisikize ngoma yako ujitoe. Sasa kama sasa hii niko na msanii wangu mwingine anaitwa Rainbow Official. Yeah, I think he's even around here behind the cameras.
Yes, Rainbow, yeah.
Atakuja tu hapo msalimia aseme kitu yake.
Rainbow anakuja. Yeah.
Ndio hao wazee kila time nikikuwa naenda event wananiuliza, baba, sasa hii kitu gani inaendelea? Namwambia ndio hivi na hivi. Anajitolea, anakuja na kwa on. Sasa such kind of a person is easy to help than ule ako na wimbo 10 lakini anajisikiza kwa nyumba yake, ana feel comfortable kuzisikiza kama ni za mapenzi. Yeye na bibi yake wanapendana kwa hizo wimbo, na kama ako na sisters wa sister anampenda pia na hizo wimbo zake wanapiga kwa hiyo ufa.
Yes. Na jirani.
Ya, sasa sisi hakuna venye tutamsaidia cause tujui.
Yeah. So wajitokeze waone wale wa kuwasaidia.
Jitokeze, wajitokeze, watoke kabisa, unaelewa? Na wajue si kutoka tu bila anything, unaelewa? You come with something, useme sasa baba, mimi nimekuja hivi na hivi, tufanye aje? Unaelewa? Cause hii ni kazi, ni biashara, unaelewa? Lakini even though you don't have anything, connection, the approach matters, unaelewa? But naweza kufanyia kitu bila anything, but the more you do cheap things, the more you do priceless things, the more you be very cheap. Na hizi media TV stations, they don't take in cheap things, local things. Sahii tuko on another generation. Wanaangalia content yako, unaelewa? What is the quality of your video? What is the quality of your audio? Unaelewa? Sasa because wewe ni msanii unataka kutoka kuwe celebrity na hutaki kuweka do, utaenda kwa studio fulani wakufanyie na gili mbili, gili moja ama 500 hivi. Ule producer atakula tu hiyo 500 yako, akule chapati, akufanyie ngoma yake, unaelewa? Wewe kuja na ngoma yako kwa radio, watakufukuza hiyo ngoma kwa sababu hakuna mtu atasikiza hiyo ngoma, quality yake ni mbaya. Wakikusaidia maybe ni baba yako ni mwenye hiyo radio, anaweza kupatia, unaelewa? Lakini ukikuja kwa TV ziko professional, watasikiza hiyo quality, waseme hapana, wewe enda kwa Mario, naona wacha nifanye kazi, niweke 10K hapa audio, niweke 20K hapa video, ni 30K. Kuko wazee wanaweza kushughulikia kazi. There are a lot of companies who can give you offer of audio and video shooting on 30K, even marketing on it, naelewa? Lakini wewe umeenda pale
Chochoroni tu.
video na audio wanafanyia na 5K. What are you expecting?
Chapati.
Unless kama ni baba wako ni mwenye Black Market Records, hapo unajua tu ushapita.
Yeah. Hey, CHRISBLACK SOLDIER, ninapojiandaa kukuja kwa interview na guest wa siku, huwa mimi naongea na mafans kwa sababu tuna kwa hiyo platform ya MMTV na Isoko TV. Kuna yule ambaye amenitumia picha akaniambia ukipatana na Black Soldier muulize kuhusu picha hiyo. Alinitumia picha ya Manzi wa Kibera, akaniambia niulize wana uhusiano gani Manzi wa Kibera na CHRISBLACK SOLDIER?
Okay.
Wanajuanaje?
Okay, wow. Okay, Manzi wa Kibera ni mtu ako very hardworking, that's one. And then kitu kingine, mi sijui shida yake. Shida yake inakuanga anataka kufanya na mtu, tufanye aje, tuseme aje. Okay, shida ya Manzi wa Kibera iko pamoja, mimi kwangu. To sit down uongee kwa table, you understand each other on one table. Ndio shida, lakini ikikuja kwa entertainment and media she's very good, naelewa. Na kitu kingine, wazee wengi wana they are not looking forward to her future, they are looking forward to her negativity, they are not looking on her positivity. Naelewa. Yet when tukisema ati to focus on her positivity, tunaweza kupata msichana socialite mzuri kabisa, naelewa. Sasa maybe sometimes kuko watu wengi napata wanasema Manzi wa Kibera ako hivi na hivi, ako na maringo nini na nini. Sasa kama my sister uko na hiyo maringo ndio utapunguzika tu, lakini mimi na Manzi wa Kibera tuko ma friends. Actually tunaongea, kuko time tulikuwa tufanye projects pamoja nini na nini, lakini because of time limit tukiweza kufanya that project. Huyo mtu aliuliza hiyo swali, maybe ako na more information, lakini ndio hiyo tu.
Lakini kuna hapo, ikiwa umesema yeye ni hardworking na saa hii juzi juzi tu 5 days ago ndio alikuwa kwa ndugu yangu Nicholas Kioko, akisema kwamba amepata mtu ambaye anamuinvite kazini huko German, sijui Japan, nchi fulani tu huku, lakini hana vile anaweza pata passport.
Nicholas, yeah.
Ni pesa ya passport ama hata ni
Yeah, sasa ndio maana mi nasema hardworking. Hardworking is that person who's looking on the challenges. Naelewa? Mtu, the person who's always looking on your challenges, your weakness. How can I do this? How can I do this? Than that person who stays in the house. Naelewa? Cause huyo mtu ako hardworking. Hardworking ndio mtu anaamuka, anaenda anatafuta, anajua sina 10 bob, sina chakula. Wacha niende nitafuta 100 nikule chakula.
Na uko na uhakika kwamba kwa social media anaweza pata hiyo passport ambayo anatafutia kwa interviews?
Anaweza, kwa sababu wazee mob wako kwa social media, wanaweza kuweka do kwa Manzi wa Kibera. Unaelewa? Wakisikiza amejitoa. Na kitu kingine mzuri nimependa kwa Manzi wa Kibera, ako open, amekuja kukua open, aongee the truth. Unaelewa? Kama ona, don't fake life. Understand? And the more you don't fake life, you get people who get out to help you. Lakini the more ukifake life, wazee watafikiria, ah, huyo mdema ako na do, maybe ako na hawo. Ah, hakuna mtu atakusaidia na wewe utajificha tu kwa nyumba.
Kwa comment kuna watu hapo kwa comment wengi wali comment wakisema kwamba hiyo ni chocha, kwa sababu ukiangalia vile ako smart na vile nyumba yake, zile vitu ambazo zinapatikana kama nywele za wasichana hizo ambazo amebandika hapo, kwamba ni tofauti na vile anavyoonekana kiishi hapo kwa kupikia kwa meza.
We niambie hii Nairobi msichana gani ako real? Anatoka, nimepata tu wasichana wadogo wana makeup, wana nini, lakini tukienda kwa nywele wote wako na fake hair. Unaelewa? Their hair is fake, ni mawigs nini na nini. Wakipata ule ameshona, of course it's not the real hair yote, of course ameiongezea. Unaelewa? Sasa hizo vitu manzee, tusiangalie hizo maneno za kina negativity, cause kama it's ana try kukuwa decent in the public, because no way you'll expect her. I'm not trying to support her and I'm not trying to support the audience. Unaelewa? I'm trying to show the reality. Hakuna venye mimi, cause mimi saa hiyo huwezi kujua kama kwangu wamekula ama wajakula. Unaelewa? But I won't come out of my house nikuje na plane niwaonyeshe najua niko vibaya sana. Of course I'll be smart so that I will meet responsible people. Sasa nyinyi mnataka atoka aje? Atoke na nika nje, atoke kama hajapiga ni mafuta, makeup, mfanye aje? Even though makeup yaenda aombe kwa neighbor, lakini lazima aweke so that akienda nje apatane na mtu kama tuseme Eric Omondi ama Jalas, aseme okay, kuja tufanye meeting hapa vizuri. Unaelewa? Anaweza na kupata an impromptu interview. Unaelewa? Maybe hajakuwa nini or ready for it, but how do you look? Unaelewa? You have to be ready for anything. Mwachane na hizo maneno.
Yes, wacha niweze kumkaribisha sasa msanii Rainbow akuje, kwa sababu ni mmoja wa wale ambao ndugu yangu anakuwa na wao siku kwa siku. Lakini kabla niweze kumkaribisha na kuongelelea kwa microphone ya Isoko TV na MMTV, ningeweza kumuuliza Soja kuhusu hii background ambayo iko nyuma yake, Batoz Music. Unajua kuna watu wataanza kujiswali, ni studio yako, una uhusiano gani na hiyo? Unaweza ukazungumzia mawili matatu kuhusu hii background, then alafu tuweze kumkaribisha hapa kwenye mic.
Okay, hii logo mnaona hapo nyuma, it's a logo of a very good branded and standard professional studio. This is a studio which is almost a company, which even gives lectures, sessions to artists and those who want to be producers, who want to be DJs. It's just located here alongside nini, Kayole Road, okay, and B Center on White House. Inaitwa Batoz Music Entertainment. Batoz Music Entertainment inafanya audio, video, marketing, everything. And I have a lot of projects with them. Yeah, so I can really recommend them. Kama wewe ni msanii, na imagine wanapatia favor.
Tena sasa kuna project ingine yenye naanza sasa hivi.
Sasa kuko project wanataka kufanya, wanaenda kufanya na huyo msanii mnaona hapo Rainbow Official amepanda from all the way from Uganda kuja kufanya na Batoz. Naelewa, so this is a very standby, a standard platform.
Wow.
Yeah.
Rainbow Official, welcome to MMTV na Isoko TV.
Hey, mi ndio huyo nimefika sasa unajua.
Kutoka Uganda hadi Nairobi ukija Batoz Music.
Unajua hii studio tunaisikianga, tunakuanga huko mtandao. Tunasikia hii studio music mwenye na turushia. Nimesema wacha tu nikuje nijaribu Batoz, nione music mwenye anatoa, unajua.
Mambo tutoe kitu kali, yani unajua vitu kali ili tukue juu ya meza.
Kabla tuweze kuingia kwa safari yako ya muziki, umeanza muziki lini? Ningependa kukuuliza umepatana aje na ndugu Black Soldier?
Huyu ni brother wangu, ni boss wangu, ni so sijui nikuelezea aje, lakini huyu mtu tulipatana tu, yani tena venye anakuambia anasaidia. Na yeye aliniona tunang'ang'ana na muziki, akaniambia, buda, sasa inafaa nikushike mkono juu nilikuwa nang'ang'ana na muziki hivyo pole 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 pole. Venye aliona yani si nini songe, akaniambia wacha tu nikushike mkono, songe yani mbele.
Black Soldier, ukapendezwa na nini ili uweze kumshika mkono yeye?
Alinionyesha ako na zeal. He's hungry. Alinionyesha ako na njaa. Unaelewa? Sasa mimi napatianga mtu chakula ukinionyesha uko na njaa. Ukinionyesha una njaa, of course siwezi kuforce, unaelewa? Sasa kwa wazee wengine wako na njaa lakini hataki kusema. Unaelewa? Sasa tuseme venye umeuliza Manzi wa Kibera. Vizuri ya Manzi wa Kibera ako na njaa na anawaambia niko na njaa manze.
Lakini mbona umemtetea sana? Kusikuwe na kakitu hapo.
Kwa sababu
Tunaona umemtetea sana.
Hilo swali pia nayo unajiswali kwa nini Black Soldier
Mbona anamtetea sana wazee wa Kibera? Tunafaa tutafutilie.
No, kwa sababu sahi nini yake na trend na watu wanamuonea kwa maneno, kwa side nyingine. Mi pia niko na issue zangu na Manzi wa Kibera, si mbaya. Naelewa venye tunaongea, lakini kukomali nafika nasema hapo si the right thing. Sasa nikirudi kwake alinionyesha zeal, alinionyesha hiyo hunger. Naelewa. Sasa nilisema okay, kama ni hunger afadhali niko na mkate, si ati niko na pizza. Niko na mkate, acha nikupatie hii mkate okulenga paka you eat as we wait for pizza.
Yeah.
Naelewa. Sasa pizza ndio hiyo tunashughulikia tupate.
Sasa uko ready kuweza kufikia hiyo pizza sasa?
Mi niko ready juu nilikuwa ready, lakini mambo na connection, mambo nini, vitu mingi sikuwa nazo, lakini saa chakula kikuja kwa meza, kama uko na njaa ni kuoga tu mkono.
Lakini pia sasa changamkia microphone utupe mstari.
Mimi niko Mungu alinipea, mimi niko Maulana alinijali, wenye nomani wingi lakini siogopi, nze nina Katonda. Wenye nomani wingi lakini siogopi, au siye Katonda. Kuonekana vile niko ikuwa mchezo. Aye, inatosha bana.
Wow. Wao sio Katonda, wao sio Mungu.
Yeah, sasa najua wazee wangu wote huyo mtu anapenda Mungu. Ye hivyo unajipata ukimpigia simu in the morning anamwambia umeamka aje? Nasema Mungu. Sasa ukisikia Katonda huko, usijali.
Unajua God first bana, tumetoka mbali. Mtu mwenye aweki Mungu first hatafika mbali. God first. Hata kama nini, hata
Lakini Uganda akasema Wayuda tuita nabo, walala tuseka nabo.
wanafaa wakue. Wayuda hawezi kosekana, lakini tena na Wayuda.
Ulegisa tukawana nabo, twamanye tutawagamba.
Yeah, sure.
Hao Wayuda wanafaa wakue, lakini nao Mungu ndiye anapigana nao.
Kumbe naweza ongea Kiuganda.
Kiganda unaweza na Kiganda ni rahisi sana sana sana.
Ni lugha ya East Africa.
Tena itakuwa hizi. Ngoja kidogo, Museveni venye ameamua kutongoza nchi yote. Sasa anakuja hapa Kenya.
Yes, wacha tuingie kwa muziki wako. Kwako ulikuwa umetangulia kusema kwamba umeng'ang'ana na muziki wako kabla ufikie Black Soldier ili aweze kukuinua kwa njia moja na nyingine, lakini kabla uweze kupatana na Soldier, muziki ulianza mwaka gani kama unakumbuka?
Mi nilianza music 2017, lakini shida ilikuwa moja. Venye amesema hapo nyuma, akasema ati kuko na quality mbaya ya music. So hata maproducer wingi hao wenye wamesema anakula 500 thao mbili, anakurekodia na ngoma thao tatu, si amepata yake ya kukula. We akutolei kenye unataka. So kifikia media wanakwambia hii ngoma bana. Hata kama unajua aje kuimba studio hizo za thao mbili thao ngapi, afadhali kwa mwaka fanya wimbo moja, lakini fanya the quality music. Hiyo ni ngoma, hiyo ni kitu yenye poa sana.
So umeona mabadiliko wakati umeanza kupatana na Chris Black Soldier?
Nimeona mabadiliko mingi sana. Tena najua kwa muda kidogo, juu nimeng'ang'ana muda kidogo, tena hakuna mwenye anabarikiwa bila kung'ang'ana. So kwa kung'ang'ana naona kama nimebarikiwa, sasa nataka kubarikiwa.
Okay, wacha tungoje kwa sababu hata mkiona tuko kwenye studio amekuja kutoa kazi nyingine, soon as possible mtaweza kufikiwa na hiyo link, tuweze kuwa support. Lakini kwanza utatangulia kuwapa platform zako. Kuna yule atapendezwa na sauti yako, atamani kwenda kusikiza kazi ambayo umeshaitoa nje. Pia CHRISBLACK SOLDIER atakuja kupeana platform zake kwa wale wasanii na watu wengine wanabiashara ambao wanahitaji wasanii ambao wanaweza taka kupitia kwake. Kwanza tutatoa platform then tu niwaulize mawili matatu na tuweze kuelekesha kule, kutamatisha kipindi hii ya MM TV1.
Mi unaweza nipata all media, Facebook, Instagram, kila mahali naitwa Rainbow J Official. Weka tu hiyo unanipata tu. J ile moja, usiweke J ya J, weka J moja hivi. Hiyo ni Rainbow J Official.
Alafu Chris Black.
Oh, sasa mimi IG ni Chris_Black_Soldier. Then tukienda kwa TikTok Chris254 Black. Ukienda kwa YouTube CHRISBLACK SOLDIER. Ndio hivyo tu.
Wow. Ukielekea huko unawapata wasee, then mnaingia kwa maongezi moja kwa moja. So uko huko nchini Kenya na umesema umetoka Uganda hadi huko. Chris, umemjulia Uganda ama umemjulia hadi huko Nairobi?
Chris tulijuana Uganda, alafu venye alisupport huku music nikaona yani anasukuma huku, kamwambia na Uganda, mbona usinipe media huko na mimi niingie kwa media ya Kenya? Akaniambia kenye utafanya tena, akamwambia nasikizanga hii studio ya Batoz bana. Hiyo studio sinapiga music, nikikuja huko tunafaa tuende huko turekodi ngoma ili tuone vile itakuwa. So venye nikakuja akanikaribisha, ayo asante sana, umenikaribisha vizuri, kila kitu man ilikuwa fit. So sasa tunatoa ngoma kali, I hope mtaisikiza, itakuwa safi sana.
Tukielekea kwa kutamatisha, wacha nirudi kwa ndugu CHRISBLACK SOLDIER. Huyu amekuja akasema kwamba unamtetea dada yetu, lakini sahi unaona mi narudi kwa hivyo kwa sababu ni message nasoma za wale ambao wanaendelea kuniambia muulize hivi, muulize hivi. Sitarudi kwake, lakini hatutakawia kwake, lakini kuna kitu ningeweza kujiswali kuhusu social media, ikiwa hata hapa Kenya, Uganda, Rwanda, DRC, Tanzania, unapata siku hizi kwa YouTube watu comment za negativity ndio mingi sana. Unaweza toa message gani kwa watu ambao wanafuatilia social media, kwa wale ambao sana sana wanapendezwa na negativity things, kuhusu watu tofauti kama dada yetu na wengine tu, unapata hawapendangi kuongea kitu positive tu ni negative. Watu kama hao unaongelea nini?
Okay, kwanza wacha niseme kwa wasanii of course, ukipata hizo negativity messages on your media platforms, kwanza jua before you enter into this industry utapata challenges and utapata mafighters, utapata Goliath. Kwa Bible tunawaita wa Goliath, unaelewa? Sasa huyo Goliath wewe utafanya aje? Goliath akikuja mbele yako, wewe unakimbia, unashika hiyo nini yako, unashika mawe, unaenda nayo, unaelewa? But I'm not telling you to fight those guys, unaelewa?
Tena hao watu wanafaa wakuwe bana. Hao watu wanakufanya yani upate nguvu ya kufanya kitu. Tena hao watu hawezi koseka. Hata ukianza nyumba uone hakuna neighbor yako hajakwambia umeingia kwangu, hiyo nyumba bomoa, haina baraka. Hao watu Mungu aliwaunda wanafaa wakue kwa dunia.
Watu wa negative.
So usi lose morale, usi lose that hope, useme I mean nime give up. Kwa wasanii mob wame give up because of the bad comments, because of the negative comments, unaelewa? You follow your vision. Kama uko na vision, even though you have one fan like this, value that one fan, unaelewa? And then nikikuja kwa audience, nyinyi watu sahii kama mnatuona, of course even sahii kwa wengine wanaandika negativity, yeah, wameanza. Lakini mimi kitu nasema sana kwa the audience, before you comment, you compliment or comment on that person, the negative thought you have, unaelewa? Think about you personally, your possibilities. Kama kuna possibilities zinashinda huyo msanii, before omu dismoral, pata venye unaweza msaidia, unaelewa? Kama umeona nimevaa vibaya, unaelewa, na wewe unajua kuna boutique wanavaa vizuri, instead of saying you guy you very shabby, unaelewa, wewe tuma tu namba yako useme, "Tell that guy to call me, I'll help him on designing, I'll help him on this, this and this," unaelewa? Hapo ndo venye tunaweza saidikana. You know, I talk with some artists from USA, unaelewa? And then do you know what they always tell me? They think about Africa. Africans, we don't like to support each other, unaelewa? And mostly nikisema hivyo Ukipata mna Uganda anataka kusupport Nigeria. Hapo Kenya sina promote hapo wasanii Kenya. Even kwa msanii mmoja aliniuliza, aliniambia, "Chris, kwani sisi wa Kenya mtufanyie hizo akina ma concerts nini na nini, naelewa, ma club appearances nini?" Nilisema shida si yangu, shida ni fan base hapa Kenya. Fan base hapa Kenya ni kuweka msanii, kama tuseme nimeweka Bensoul ako kwa hii club, akikuwa anauimba wimbo zake wanazipiga kwa nyumba nini na nini, clubs nini na nini, lakini tuseme ati wakuje kwa concert yake, wanaanza kujichocha. Nikisema nimeleta Ruga Bounce, nielewa, hapo ndo wanatoka vibaya, wanakimbia. Guys, support your guys, support your fellow African artists, nielewa. From there, that's where venye umeona Tanzania, napenda Tanzania, Tanzania walipush Diamond Platnumz. Sahii kila mahali USA akipiga concert wanaweza book nini, ticket, wakuje kuona Diamond Platnumz. Why? They had a fan base, naelewa. It's the same we need here in East Africa, kina Kenya, Uganda, let's support each other.
So unapata watu, unamaanisha kwamba watu si tunapenda watu kutoka nchi zingine, hatusupport hawa?
Yeah.
Watu mnafaa tubadilike, tuanze kusupport vijana wetu na sister zetu. At least hata akiorganize concert tunakuwa wa kwanza kuweza kununua hizo ticket, tunamfuata mahali ameenda kuchapa kazi. Kivyako unajiandaje huu mwaka kutolea mafani zako ngoma tofauti?
Hii mwaka ndio yani wanasemanga tulikuwa tunapika chakula. Saa hizi sasa muanze karibisha sahani, kila kitu yani iko tayari, kila mtu nini, saa hii kila mtu atayarishe, yani saa hii ni kupakua chakula tukule. Mi niko ready.
Okay, wacha tuelekee kwa kutamatisha, lakini nitakuja kumsihi ndugu brother CHRISBLACK SOLDIER atatamatisha kwa kugusia nyimbo ya Kiswahili kwa sababu alikuwa ameimba Kizungu, ama kama kuna ile ambayo mnajua pamoja muigusie, then tuweze kutamatisha.
Yeah, sasa kitu moja, mtu yote anataka promotion, msanii wote ako huko, uko upcoming ama uko Rwanda, uko wapi, uko Uganda, unataka promotion, unataka kutoka, unataka advice, unataka platform ama ni organization cause unataka msanii fulani nini na nini, we ni club manager ama CEO wa any organization, cause nashughulikia kina charity events, any event organizing unataka kuorganizia, below there utaona namba yangu ni +2540 +2541 01 48 72 21. Narudia, +2541 01 48 72 21. Hiyo namba wewe hawezi kunitext WhatsApp unless ni kusave. Just call me, I'll talk to you and I will help you, I'll work for you. Yeah.
Yes, mtagusia tu kanyimbo kwa sababu wasanii hatuwakubali kutoka kwenye kamera bila kugusia nyimbo nyingine, kwa kuwa hiyo ndiyo tamatisho la kipindi chetu.
Mimi nakupenda, nakupenda, sema yes, nakubali. Mimi na wewe wewe, itukue mimi na wewe wewe.
Wow, anaitwa CHRISBLACK SOLDIER, mmemwona hapa kwenye Isoko TV na MM TV. Alikuwa na ndugu Rainbow J Official. Ciao ciao.